Kwenye msafara wa Mamba Kenge nao wapo leo. Tunafahamu ni mechi ya ligi kuu ya NBC, Simba akimkaribisha Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini namshuhudia hapa mzee wa Uchebe kutokea Young Africans akiwa ametilia jezi yake ya unbeaten 49. Mshabiki huyu wa Young Africans, nini hasa amekuja kukishuhudia leo hii kwenye mechi ya mtani wake Simba Sports? Mzee wa Uchebe, vipi?
Kama kawaida, niko poa kabisa.
Mzima? Uko fresh?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, nipo fresh kabisa, mzima wa afya.
Hali ya hewa vipi huko juu jamani?
Jua linawaka tu, jua linawaka mpaka kwenye utosi. Yeah.
Kwa nyie ambao mpo kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mnaongoza vipi hali ya huko?
Huko kileleni jua ni kali sana. Kwa hiyo tuwaambie tu vijana kama wanataka wasogee wafike kileleni, nahisi wataungua na kuteketea, ni pamoto mno. Kwa hiyo jua linawaka ni mpaka katikati ya utosi. Kwa hiyo nahisi kama wanavyojua watoto wadogo wakitembea juani sana na utosi bado angali bado upo mchanga unadunda dunda, ni tatizo kwa afya.
Kwa nyie mmezoea hilo jua.
Yeah. Sisi tushalizoea na tumelizoea kwa muda mrefu kwa sababu ni kawaida yetu. Maanake sisi tumetokea sayari ambao wanatokea kina Jadu. Kwa hiyo sisi kuishi kwenye jua ni kitu cha kawaida sana.
Akina Jadu.
Yeah.
Tayari hiyo hiyo.
Yeah, sisi tunaishi sayari hiyo hiyo. Yeah. Kwa hiyo ndio maana jua sisi kwetu ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Nimeshangaa kukuona hapa mechi ya Simba leo dhidi ya Mbeya City. Kwa nini?
Nimekuja kuangalia timu bora ambayo ni Mbeya City, timu ambayo yenye kikosi kizuri, kikosi imara, mara zote wanatoa wachezaji wazuri kwenye ligi ya Tanzania bara. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza wachezaji, wanafanya vizuri kwenye ligi, wanaleta changamoto katika harakati za kugombania msimamo na kutafuta ligi yenyewe kuichukua pia. Lakini tukiangalia namna moja au nyingine, tuseme ni timu nzuri ambapo wanacheza na watani wetu, na mimi kama shabiki wa Yanga ambaye siwapendi Simba, kwa hiyo lazima nije kuangalia na kuwashabikia Mbeya City.
Wewe unawashabikia Mbeya City?
Ya mimi ni Mbeya City leo. Kindakindaki ni Mbeya City kabisa. Afu unajua mama yangu mimi ni mtu wa Mbeya. Kwa hiyo lazima Mbeya City anapocheza mimi lazima niwepo. Kwa hiyo mimi hapa nipo katika upande wa mama yangu.
Leo wanasema wanapiga pira samba, pira Dubai.
Unajua maneno maneno hayo, unajua hata kwenye kanga na kuepugi. Mpira unachezwa hadharani, tutakuja kuona leo. Maana kuna wengine nimewasikia sijui ndani ya dakika 37 sijui Simba anaongoza goli 3, sijui mwingine anakuambia anapiga mpira Dubai. Tuache maneno maneno, waache mbambamba, waingie uwanjani waoneshe kile ambacho walichokuwa nacho kama sisi tulivyowaonesha. Unaona watu wanacheza mpira wanaupiga mwingi mno, pila la Barcelona kabisa, pila la kina Xavi na kina Gavi, kina Iniesta unaliona ndani ya Young Africans. Tumeshuhudia, tumecheza, japokuwa tunapata pointi 3 muhimu kwa alama, kwa goli moja, haijalishi. Sisi issue ni kutengeneza pointi 3 muhimu na kuendelea kuchukua nafasi zaidi ya gap la wenzetu wanaotufuatia nyuma. Na juu juu huko jua ni kali, linawaka sana.
Ni kali.
Kwa hiyo wajipange mno.
Wao umesema kwamba hapo wanasema goli 3 leo wanafunga. Wao unawasemaje kwani kwa upande wa wewe shabiki wa Mbeya City ambaye nakujua mimi leo sasa?
Mimi ni shabiki wa Mbeya City na kama Mbeya City walivyokuwa nahisi hawana mbambamba na hawana mambo mengi. Mbeya City kama Mbeya City nafasi nawapa mimi, nahisi leo watanifurahisha tu hata kwa alama 3 muhimu au kwa alama 1 muhimu, ambao wakipata hata goli moja sio mbaya, ili mradi hata ikitoka bila bila, sisi kwetu tumeshinda, tuna fly kama Mbeya City. Yeah.
1-1, alama moja, furaha.
Alama moja, moja moja, goli moja, tumepata pointi 3. Sisi kama Mbeya City tuna enjoy.
Shida yako ni mtani tu asiondoke na alama 3.
Yaani shida yetu ni mtani tu asipate alama 3 basi. Ndo kazi tuliowatuma na ndo kazi ambayo wanaenda kuifanya kwa muda huu ambao tunaingia uwanjani.
Nadhani Mbeya City watatoa burudani ya kutosha kwenye mashabiki wake.
Ni lazima na ni muhimu hilo, na siku zote wamekuwa hivyo wakifanya hivyo. Kama walivyoona hata wakiwa kwao pia wanakuwa bora zaidi. Na imani hata ugenini pia watafanya vizuri. Kwa hiyo tutarajie makubwa. Tutarajie makubwa na tutarajie surprise kubwa sana kwa siku kama ya leo. Yeah.
Wana Simba wanasema kwamba mtaona lile pira la sawa dogo. Kiungo mkabaji Saido Ntibazonkiza na yeye pia leo yumo kama kawaida yake.
Ukiona mchezaji paka timu pinzani inamwacha au labda timu kubwa inamwacha kama Young Africans, basi ujue kashamaliza wewe. Ukimwona mchezaji ambaye anakuja Tanzania hajachezea Young Africans, hajawa mkubwa bado. Na kama wanavyoona hata wakubwa mpaka sasa hivi wanaimbwa kama wakina Faisal, ndio viungo tunawajua sisi wanaojua mpira, wakina Abubakar Salum Sure Boy, umeona wametoka kwenye timu ndogo Azam, wameng'ang'ania, wamepambania mpaka kuja kufika Young Africans. Umeona wakina Nani huyu Mudathir Yahya, kiungo mlainishaji mtakatifu kabisa, anapiga pasi nyingi mno. Juzi kauwasha mtakatifu, hana dhambi, hana baya, akifa haozi.
Kiungo mtakatifu. Kiungo mtakatifu.
Anapiga mwingi sana. Mudathir Yahya, kiungo mtakatifu, anatakatisha mambo yote yale unaojua wewe. Ya. Tumeenjoy sana soka juzi, tumeona mpira mwingi ukitokea kwake, partnership yao akiwa na Abubakar Shwaboy ni ya moto sana, ambao si ilikuwa anatusumbua sana kipindi yupo timu ndogo kama Azam. Alikuwa anatusumbua sana akiwa yeye Mudasi na mwenzake Shwaboy. Sasa hivi wapo nyumbani wanatupa raha wao. Yeah.
Kwa mna enjoy wananchi.
Tuna enjoy sana. Ila sidhani, na unajua siku zote kazi ina umri wake. Ukifika miaka kadhaa kama kazi yako ni ya nguvu, basi jua nguvu lazima zipungue. Niwaambie tusaidie kazi na umri.
Lakini ameuwasha. Umeona mechi ya kwanza alitoka na mpira hat-trick.
Unajua haya mambo yana muda. Vina muda basi.
Vina muda.
Vina muda.
Mbona unanichokoza? Ulijua siwezi kuvumilia au?
Tutaona kabisa.
Unasemaje?
Havina muda. Mimi nasema havina muda. Kwa hiyo kwa sababu kazi na umri, ndio maana nakwambia havina muda.
Kwa nini havina muda?
Kama alifanya akapata hat-trick, sijui akatoa assist, hivyo ni vitu vya muda, havina muda. Vina muda? Ya, tutaona.
Anaimbwa sana kiungo Chama.
Chama kiupande wake yeye anachokifanya kama kwenye timu yao anapambana, anakifanya kitu kizuri kiupande wao, lakini sio pia tuna watu, sisi tuna watu. Kama anavyokuambia mzee Mpili, sisi tuna watu na tuna watu kweli. Yaani anayeingia, asiyeingia, wote, yani ucheze usicheze, yani sisi kama mandonga tu. Ni hatari. Yeah.
Amerudi mwanenu, mtoto wenu kijana Morrison, si umeona akiwasili airport pale?
Leo nimemuona mapema sana karudi. Unajua hivi ni vitu vya klabu. Kwa hiyo kama uongozi wenyewe watakaa, watafikiria kama kuna sitofahamu, labda kuna kile kitu ambacho kinatokea vidogo vidogo, na imani ataisha. Na kama karudi manake karejea kambini na karudi kazini. Kwa hiyo tumtarajie yupo na tabu ipo pale pale. Yeah.
Unamwambiaje?
Tutarajie atakuwepo uwanjani na tabu inaendelea. Hii ni kama season tu za Kikorea au labda season ya Ottoman. Haishi leo wala kesho. Watakufa watu, watazikwa na bado inaendelea.
Sawa. Ihefu alivyokuja hapa mlifunga goli moja. Kwenye mechi 10 zilizobakia tayari mmeshacheza mechi 20. Nani anakuja kuifunga Young Africans? Kwa namna unaona nani atakuwa mpinzani mgumu hapo mbele?
Mpinzani mgumu mimi naona hajazaliwa bado. Labda atokee ligi daraja la pili, hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Itengenezwe timu, tushamalizana naye.
Sababu Ihefu mshamalizana naye.
Itokee timu daraja la pili, izalishwe, watie pesa, watafute wachezaji wazuri, wafundishe mpira, waje kujifunza mpira zaidi, kuleta challenge katika timu yetu Young Africans. Lakini katika ligi na watu ambao tunashiriki nao katika ligi hii hawawezi kutoboa.
Tumemaliza ndugu yangu.
Asante.
Shukrani sana.
Sawa.
Shabiki wa Young Africans akimaliza hivyo kwamba wao wanaongoza ligi, lakini yeye anasema leo yuko upande wa Mbeya City. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.